Hatari mwanangu hapa ndo Jayrutty kaleta jezi nzuri bwana. Unajua Wengine wanavaa mikeka.
Umeme. Kitu cha kuskani.
Ya kabisa. Jayrutty amefanya kitu kizuri sana bwana. Jezi kama hii mpya kali kabisa, quality tunang'aa fresh.
Bwana, siku imeisha na Simba Queens wamevutwa shati kidogo. Siku ambayo walitarajia kutangaza ubingwa hatimaye ameshindikana kwa sare ya 1-1. Pengine mchezo umeuonaje?
Mchezo uko vizuri, ingawa kidogo beki alifanya kidogo mistake kidogo na tumeona kocha akafanya maamuzi ya kumtoa, kumweka beki mwingine. Naona timu ikaanza kupanda sana mbele nini. Tumeona wamecheza vizuri. Hasa yule Elizabeth yule ni hatari, yule namba 4 yule. Ah, bwana yule dada ni hatari. Mimi kiukweli binafsi ni kwa sijaji kwenye hizi ligi, mechi za Simba Queens. Na kwenye TV umeona bwana, nasikiza mtandao wasemaje, lakini leo kasema acha leo nifunge safari nije kuishuhudia. Nimeona kabisa wanacheza mpira mzuri kabisa. Nina rafiki yangu mmoja yule namba 25 yule. Huwa tunawasiliana sana Instagram, tunapeana hi na nini na nini. Leo nimeona kweli bwana ni mchezaji mzuri. Sasa hivi urafiki naenda kuhudumisha. Naenda kuhudumisha urafiki. Kwa hiyo nimeona Simba Queens wako vizuri na kama nimeona hata kocha kuna muda alimtoa beki, alimweka beki mwingine wakaamua sauti wapande mbele. Yaani ilifika time wale wachezaji wao ya Watausi wakawa na leader, wale wachezaji wote wako golini. Lakini tukapata goli. Kwa hiyo wamecheza mpira mzuri, binafsi nimefurahi kuwaona ya.
Kwa Simba hii na kwa alama zilizobaki za kuchukua ubingwa inaonekana wanaenda kuchukua ubingwa. Pengine kwa Simba ulivyoiona leo, unaionaje inapoenda kwenye mashindano ya kimataifa?
Itafanya vizuri tu. Ubingwa tutachukua. Kwa kuda za Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa. Na hata Jumapili tukakutana nao tutafanya vizuri. Naamini kwa sababu unajua mchezaji anaona kulingana na mechi ambayo siku ya kwanza ninavyomuona. Mimi nilivyoona wachezaji wa leo, nilivyoona hivi. Na jinsi yani tulivyofungwa mara ya kwanza, ila moto kwa unapeleka, Simba Queens wako vizuri. Kwa hiyo naamini tutashinda. Tutashinda vizuri kabisa. Tutashinda vizuri.
Naamini makubwa yanaenda kutokea ndani ya mashindano ya kimataifa kwa timu ya wanawake.
Ya kabisa. Na tunaomba tu hata timu zingine wajifunze kupitia Simba Queens. Tumeona mpira wanacheza pale. Pale hawatafuti mabwana. Pale wanacheza mpira. Ila wengine hao wanatafuta mabwana mpaka wanafungwa fungwa huko. Nimesikia leo wamefunga goli 2. Yaani wamefunga goli 2, yani Yanga. Yanga wamefunga goli 2. Sasa sijui inakuwaje. Sijui. Lakini tuombe Mungu awasaidie. Lakini sisi Simba Queens wako vizuri tunavyowaona. Yeah.
Pengine unafikiri kitu gani hasa ambacho uongozi wanafanya bora zaidi kwenye upande wa hizi timu? Ukiangalia Simba upande wa kiume wanafanya bora zaidi na upande wa kike wanafanya bora zaidi.
Kuchagua wachezaji wazuri. Kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi sana ni wa Kenya, nimeona hapo kama yule namba 4 ni Mkenya, sio Eliza yule, wengine wa Kenya. Ya, naona wachezaji wazuri. Naona Kenya kuna wachezaji wazuri sana wa kike. Ila Watanzania dada zetu wanatuangusha sana kwa kweli. Yaani haiwezekani timu nzima, nusu timu nzima ni wa Kenya. Kwa hiyo tunaomba Watanzania dada zetu hapa Tanzania wacheze mpira au sio waonwi. Lakini chaguzi ni vizuri, kocha naye ni mchezaji wa Simba, naye ni kocha mzuri. Kwa hiyo Mungu tu atusaidie kwa kweli. Yeah.
Tuame kidogo sasa turudi huku kiumeni ambapo shughuli halisi ipo, pointi 2, watu wanashushana juu, wanarudishana chini. Msimu kwenu Simba Sports Club mpo bora zaidi. Pengine mnafikiri nini hasa siri ya mafanikio yenu?
Si mafanikio ni kushinda. Ingawa kuna baadhi ya mashabiki wanafurahia Chama kuumia, lakini Chama haiko danger. Chama tukapata yale tu misuli kaa vizuri, hajakaa vizuri mpaka ile mechi ya juzi, lakini Chama yuko vizuri. Kwa mashabiki wa timu pinzani wasione kama wasishangilie kwamba eti Chama ameumia. Hapana, Chama amepata kidogo lakini yuko vizuri, kapumzika. Chama sio yuko Holanzi, katulia. Ingawa ni raia wa Kigoma, ametulia. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba sasa hivi mashabiki, wachezaji wetu wako mapumziko, viongozi wetu wako mapumziko, sisi tuanze kufunga dua kuiombea timu yetu kirudi, irudi vizuri kabisa tarehe 13.
Pengine mnafikiri bado ubingwa mnauona ni wenu?
Ushindi na kwetu. Ushindi na kwetu. Tutashinda. Mimi na mimi tutashinda brother. Simba sasa hivi imechachuka. Simba sasa hivi sio kama timu zingine. Ukiangalia nyuma mwiko wanavyocheza, wanacheza kwa hofu. Yani imeshajuza wanacheza kwa hofu. Huyo ukiwa anashinda magoli mepesi, lakini Chama anashinda magoli mazito na ni mazuri. Kwa hiyo tuko vizuri. Yani bado na imani na timu yetu. Kwa hiyo na si mashabiki wa Simba tukae tuwaombee wachezaji wetu, tusianze kupiga madomo madomo kwa mtaani. Tukae kwa pamoja tuombee timu yetu wacheze vizuri basi.
Hivi unafikiri kitu gani hasa kinasababisha huu upinzani mkubwa wa Chama kusindanishwa na Allan Okello? Ukimwangalia Chama kashafanya makubwa sana Tanzania, lakini Allan Okello ndo kwanza miezi 6 tu amefika nchini.
Ni uwezo. Uwezo. Chama ni level ambazo kwa sasa hivi kwa sababu mlinganishe na Ronaldinho, kina Gaucho, eti kina Ronaldinho, yani mwandishi Izra hizi labda pengine kina Zidane, kina nani. Huyu Okello mfananishe na kina hawa kina nani hawa wadogo wadogo hawa, sio kina nani Amili hao, lakini level ya ambayo alikuwa nao ni Chama ni level kubwa sana kwa kweli. Uwezo wa Chama unawafanya mashabiki wa Yanga waumie. Walimchukua, walikaa mwaka mzima. Kwa hiyo Chama alisema kwamba walimchukua kwa sababu ya njaa. Na mimi nilikuwa naweka hela nyingi, lakini kwa kuamua ile nilivyorudi na anatupa siri kadhaa, sisi tunazificha, hatuwezi kusema mbele za kamera, lakini ndio maana tuna performance ni nzuri. Ogopa sana mtu aende nyumba ya jirani, ale chakula afu arudi kwako. Anajua bana kule kuna kiungo si kitunguu, kuna kurusumu si nini. Kwa hiyo alipota huko sisi wana Simba tukaipokea. Ndio tunachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu uwezo ndio unawafanya Yanga waumie. Yaani uwezo wa Chama inafanya Yanga waumie, ndio maana wanatengeneza picha nyingi kutengeneza kwamba si Okello, yani wanampampa pampa ila Okello hamna kitu. Yaani uwezo wa Okello ni mdogo sana, mdogo. Yaani ukiangalia magoli ambayo anafunga, yani anafunga Okello ni madogo, magoli ambayo ni mepesi. Hata mimi nikisema nifanye mazoezi kesho nashinda ile magoli. Ila Chama magoli la Corbett ile wanaumia.
Bwana, leo kwenye peji yetu ya Kishai TV tuliposti swali moja kuuliza kuwa una wachezaji wanne ambao ni Chama, Allan Okello, Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Ukiwapanga kutokana na ubora wake, nani namba 1, nani namba 2, nani namba 3 na mpaka wanne. Pengine wewe kwako ungewapangaje kutokana na ubora wao walioonyesha hapa nchini Tanzania?
Yaani kwa wachezaji wanne mimi ningeanza na Chama. Nishuke? Yeah, ningeanza na Chama. Nikaja na Chama, afu anakuja Faisal. Afu anakuja nani hapa ndugu yangu mmoja aitwa Loemba. Loemba bwana akiacha Blazameni ni mchezaji mzuri tu. Loemba ni mchezaji mzuri lakini akiacha Blazameni ni mchezaji mmoja mzuri, ila Loemba na watatu, wanne Mpanzu, watano Libasse. Ila Faisal namba 2. Faisal namba 2. Faisal licha ya ushikaji wangu mimi na Faisal, lakini Faisal ni mchezaji mzuri kwa kweli. Kwa hiyo mimi kwenye listi yangu ya top 5 yeye yumo namba 2. Kwanza Chama. Ila Chama akisema aondoke, ataanza Faisal, atakuja wachezaji wengine wa Simba.
Hapo hapo umemgusia Ino Loemba, mchezaji ambaye takwimu zake kwa kweli haziongei, haziko sawa, na baadhi ya mashabiki sasa wameanza kusema kama Ino Loemba kwa msimu ujao anahitaji kutoka ili tupate usajili bora. Pengine kwako wewe muonekano wako upoje kwa Ino Loemba?
Ino Loemba tumpe nafasi. Tumpe nafasi kwa sababu hana muda mrefu sana Loemba. Ni dirisha dogo. Kwa tupe nafasi, tusianze kuanza kumkosoa mapema kwa sababu bado ndo Loemba ni mchezaji mzuri. Ila tu kwamba sasa hivi kidogo mambo hayajakaa vizuri, yani labda pengine si mazoea, si bado joto la da, joto Tanzania, lakini Loemba ni mchezaji mzuri tu. Tumpe nafasi, atafanya vizuri.
Hapo hapo kwa Faisal Salum.
Huyo sasa huyo naomba nimzungumzie vizuri sasa. Kwanza Faisal nakugeukia kwa macho mawili. Faisal usitake sifa. Faisal usitake sifa. Kushinda kuwa na magoli 14. Hizo sio sifa kwa sababu hakuna eti kwamba wewe yani afu magoli yake ni sababu timu anazokutana nazo ni timu za walahoi. Kwa Faisal, mimi nani marafiki, hatuna shida yoyote, lakini usitake sifa. Magoli 14 asitake sifa. Huu ni mpira, asitake sifa. Narudia message ikae kwenye title kabisa. Faisal Salum, Fei Toto, usitake sifa, magoli mengi hayakusaidii kitu chochote.
Wanakutana na Young Africans, wana mechi mbili ukiangalia CRDB, lakini pia na ligi wana kazi nzito kidogo.
Kama ukutana na Yanga, mimi niko upande wa Faisal. Kama utakutana na Yanga, mimi niko upande wa Faisal Salum. Nitamshabikia Faisal tena siku natamani siku ya mechi ya Yanga na Azam. Mimi nitaenda Azam TV pale. Nitaomba naombeni jezi yoyote ya Azam mimi nivae kuanzia leo mshabiki wenu. Mechi kiisha, mkataba umeisha, narudi nyumbani Simba. Unajua Azam ukiona vizuri Azam wanacheza mpira mzuri sana. Ila wakikutana na timu ndogo ndogo wanacheza mpira ovyo.